Naomba mkae chini tuongee kidogo. Vijana tupo, wanaume tupo. Sasa unajua, when I came here, wakati nimeangalia the numbers as a stand up, it really gave the picture about the men, the place of men in our society.
Nataka kuingia Facebook Live. Wewe ingia YouTube, mimi acha niingie Facebook. Acha niingie Facebook. Ama niingie TikTok.
If this was a girl child forum, believe me you, hii hall haingetosha.
Nitaingia huko kwingine. Wewe ingia huko YouTube.
Ukweli uongo? Kama ingekuwa hii ni girl talk, wasichana wangekuwa wamejaa hapa, wamama wamejaa, wadogo wakubwa. But the boy child is space in everything. I think we have really undermined the boy child until he feels that ni kama ame give up. Sahii ungeenda uambie your colleague ama your neighbor hapo kwa room, twende tukasikie vile hii story inaenda hapa university. Ah, si maneno ya kuongeleshwa ongeleshwa, because it's not our wish. We were brought up being told that men handle their issues. True or false? Mkigrow mliambiwa kijana ni kukaa ngumu, si ndio? Lakini kijana si kukaa ngumu. And I usually say, when we said we have a ministry of gender equality, it was not a ministry of girl equality. It was a ministry of gender equality. That the gender of women will come up and the gender of men will come up so that they meet somewhere. But what we did, we took the girl child, ran with her, and left the boy child behind. Now, we have very empowered kina Florida, but they have no men, empowered men to take care of them. Eleano.
Yes.
So I want us to have an environment whereby we start to understand where did we leave the boy child, so that we go back where we left him, take him and move forward. Because I usually say, a society without men, it is a dead society.
Yes.
We may get empowered. I may become an assistant county commissioner, but I can tell you the moment I go home, hizo kilauni zote naachanga pale. And I become the woman. Because I need an authority above me, and that is the authority of the man. And I want to give you a scenario of even where I work today. Today, I have a road, like mahali nafanya kazi tuko assistant county commissioners watatu ladies, and all of them except me, they're not married. Not that they don't want to get married, but there is no man to marry them. Mwanaume anakuja siku mbili anakwambia sasa wewe assistant county, mimi nakuoa nikupeleke wapi? Tunaelewana? Because the man already ako huku chini. His ego is no longer there. His space as a man is no longer there. It's every day, even when I'm bringing up my son, I have a son, I'm a mother of a son. When I'm bringing up my son today, namwambiaga daddy, wanaume hawalii. Who told you that? Men cry. Men break. Men go down. Are we together? Ati sasa juu wewe umeglow unaambiwa like your mamako haezi elewa babako anaweza kosa pesa. That is why unaona suicidal cases. Ni kina nani wanajiua sana? Ni kina nani wanajiua sana?
Amen.
Mostly kwanza in our county, Tharaka Nithi County. Most of people killing themselves are men. Why? Because they can't speak out. Because when challenges, nobody taught a man that life at times will not be good. And when it is bad, for example, mimi leo kama msichana, if I go get married and my marriage breaks, the society itakuwa inasema nani mbaya?
Ah, mwanamke.
Nani mbaya?
Mwanamke kisirani.
Mwanamke ni kisirani, huyo mwanamke ni mbaya. Are we together? That makes the man, hata kama yeye ako na weakness, hatawahi ambiwa hii shida, baba, hii pombe unakunywa si mzuri, hii bangi unavuta si mzuri, ndio imekuharibia nini? Marriage. So we will just continue talking like that. This man will move on. You marry another woman. What will happen? The woman will go. Mwingine. By the time afike wanne, atafanya aje? Atajiua. Are you together? Na asipojiua, atakuwa a drunkard wa mwisho, sababu huyu anaolewa leo, anabeba watoto. Jamaa anabaki peke yake. Na wakati when he will speak out, like, unajua bibi yangu alilala na mwanaume mwingine, you're like, ah, how? Wewe ni mwanaume bure. Are you together?
So I believe that the space of this man in our society imekuwa suffocated. It has been completely been suffocated. Today, niko sure sahii vile deputy, vile governor akikuwa mwanamke tunasema, akikuwa mwanamke mwanamume tunasema deputy governor akuwe mwanamke, sawa? Lakini nani ashaisema wakati governor amekuwa mwanamume mwanamke, deputy lazima akuwe mwanamume? Nobody who cares about that. Anaweza chukua anybody. Lakini if a governor is a man, alafu anyime mwanamke space, tutarobe huku, tutapiga kelele, tutaongea, but nobody will ever make noise that the man is not being taken care of. That the space of men, ukiangalia like when we are saying that hata tukifanya equalization kwa bunge, kuna mahali unasikia equalization ikileta mwanamume inaletanga nani? Wanawake. They are vulnerable. Who said the boy child is not vulnerable? These are both children. And both children are vulnerable in the same instance. And I want to give you an example. Tuseme sahi, wewe ushike, you under 18, you go get a girl who is under 18 and you rape that girl. Tunaelewana? Who will be defended? Nani atadefendiwa kwa hiyo story? The girl. Watakumbuka pia huyu mwingine ni mtoto na pia yako under 18. Will they even mind what influenced this boy child to rape this young girl? Everybody will be like, msichana amerepiwa. Kwani amerepiwa na nani? Si mwanaume amemrape? Today we are talking about single mothers. And wanawake single huku analia. Oh, mimi nimeachwa na bwana. Who minds about single dads? Do you think the moment a marriage breaks na baba aende, mama aende na watoi, baba abaki nyuma, do you think that this father is traumatized?
Yes.
Do you think he is traumatized?
Very much.
But who minds about the man? Sisi wote tutaanza kusema, oh, tufanye glue ya single mothers. Hey, wamama wameachwa. But this man has been left in solitude. Mama ameenda na watoto. At least mama anapata solace because he has the children. Huyu baba ako na nani? That time, remember even the mother mwenye alizaa huyu kijana hata chakula hampei. Sababu umefukuza bibi yako, unakuja kukula hapa aje? The men that they used to socialize with him, huyu mama, huyu baba, the moment bibi ameenda, ata backslide. Like, ana feel I'm a lesser man, I don't have a family. When the other men are talking about family, mimi nitaongelelea nini? But huyu mama by the time anafika kwa mama yake, hata ameanza kutafutiwa chama huko kwa village za ma single mothers, asipatwe na stress, asipatwe na depression. Are we together? So this boy child completely dies. But I want to remind the boy child, even the Bible says, nyinyi ndiye vichwa. Tuko pamoja? Na hii shingo haiwezi jishikilia. As in, hii shingo haiwezi, kama haina kichwa juu, it cannot survive. Are you together? And it's my call today that men, the men that we have here, ili hata wanaume wenye mliacha huko wapate a reason to come to such an event. The moment you come up like men, they will admire you. Are you together? They will admire you and they will be saying like, huyu kutoka aende zile vitu anaendanga, like, he is a man. Understand that you are the pillars of the society. Nyinyi ndio mmeshikilia hii society. Sisi wacha tukue kina nani? Wacha tukue county commissioner, tukue assistant, whatever we become. Men, you own the society. Your space in the society cannot be erased. And for a society to stand, for a society to move forward, we must have men. And not a man, not any other man. Man, mwanamume mwenye anaitwa mwanamume, an empowered boy child. Are you together? And I want to speak to men today who are here. It is very prudent of you when things turn sour. It is okay to speak out. It is okay to break. It is okay to cry. Even men do cry. And they cry loud. Kwa pamoja. Si ati unaambiwa mwanamume anafinyilianga vitu zake, alafu after amefinyilia, what happens to those things? Zitaenda wapi? Sisi, mimi today if I'm hurt, nitapata Eden. And I will speak, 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 speak. By the time I nyumbani, I'm fine. But today, if today you're my boyfriend, if we get an issue, wewe utajifungia, You'll coil back. The biggest thing that you can do is drugs. Are you together? And I want to tell you, my young men, drugs are really messing around with our young men. Drugs are not solutions. Pombe sio jawabu ya matatizo ya dunia. Are you together? Find a person that you can admire, a person that you can work with, a person that you can try to fit your shoe in his. Are you together? Because maybe I believe for you to reach somewhere, you need to have a person who is in front of you. You need to have a mentor. Are you together? Look for a man that you can speak out to. At times hata unaweza kosa huyu mwanaume. Look even for a woman. Mwambie mimi maisha imekuwa ngumu. Like it is 1, 2, 3, 4. It is not working. It is not going well. Ni nini? Muongee, you speak out your things, at least you get somebody who can listen to your inner voice. Are we together? And mimi naambianga mwanaume, if today you date a lady and you understand already in herself she has become a man, please leave her. Are we together? Because you need to have that manhood so that the moment you become a man, you'll be able to raise your children wakiwa na the manhood in them. But the moment your children watagrow, wanapata wewe you're the woman in the house. Huyu mtoto ataijua space ya mwanamume ni gani. Are you together? And me, I usually say, like sahii tumeanza story, oh, hawa wasichana ni gold diggers, hawa wasichana wanapenda pesa. Hakuna msichana hapendi pesa. Brother, hata mimi napenda pesa sana. Because the Bible says, and you men be the providers. Are we together? Be the providers. And being the provider doesn't mean you go still to provide to her. The moment she comes to your life, she should understand where you stand. Yani anafaa aelewe wewe kiwango chako ni gani. And that is why you understand, including on other issues. Today, most of the ladies of your age, who are they dating? Kwa nini? Not even basically because of money. Not basically because of money. You know, the problem with me, I'm an administrator. I bring things the way they are. Eh? They're not dating them for money. Nyinyi mmeshindwa hata kazi. Hamwezi. You know, that is the notion that men have started to have. Eh? But the men of our age, unaona hii age yetu hii, hao ni vitoto vya Indomie. Hizi ni vitoto za Weetabix. Tuko pamoja? Ati wewe ile siku uko campus, the only thing you can do juu inafanywa haraka ni Weetabix. My friend, bibi atakuliwa na neighbor. Acha kwani itaenda aje? Me, I usually say the core reason behind marriage ni moja. Hizi zingine ni show off. Sex, hiyo ingine hakuna kitu ingine tunaambiana. And that is what lowers a woman to respect you. Hiyo ndio inapelekanga mwanamke chini. The moment you satisfy a woman in bed, it lowers that woman. But the moment you don't, she can't respect you. Believe. Hata ulete pesa zote, hata ulete nini, she will still. Why are men, hao wanawake wenye wako stable, wako na magari, who are they dating? Wao wanaweka kina nani? The two boys, eh? Men, look for your money. Wachaneni na sisi wazee, wacha tafute wazee wenzetu tupambane. Are you together? Tafuteni do yenu. Have a lady of your age. Have a lady that you can have a similar conversation. Sasa mimi saa hii tupatane na mtoto wa 18, 20 years, 20, tutaongea nini? What will we converse? Hakuna kitu. Mimi hata nikikupea pesa ngiri moja, ngiri mbili, I'm ruining your future. And you'll never be able to take care of your woman because wewe umezoea mwanamke mwenye anakuchunga. So if your lady comes na kwambia nataka pesa ya salon, utaanza kusema, ah, huyu juzi tu ameanza, sijui nitumie pesa, sijui nipeleke salon, sijui nifanyishe kucha, because umezoea mimi nikijifanyisha. Are you together? So when me, I want us to realize, and me, I usually, I'm born again, by the way. I usually anchor myself so much on the Bible. Because the Bible really dictates our role as a woman and our role as a man. And the moment the constitutions and everything were being done, I wish they backed on the Bible. Because the Bible would have outlined Sisi, mimi kama mwanamke nalie wapi? Wewe kama mwanaume unalie wapi? Then as we do our rules, as we do our constitution, now how do we balance this so that we align it with the Bible? That is why today a whole judge mwenye ako na kichwa mzuri, ako sawa, ameamka asubuhi akaoga, anaenda anasema, "I legalize gayism, I legalize lesbian." Na huyo oh my God, where are we going? But mimi ninasema, if today I became the president, naweza chukua wanaume nyinyi wawili like Museveni did, niwafungie pale, niwaambie, "Now do your gayism, come out with a baby." Haya, Edith na Florida, ingieni, tokeni na mtoi. Mkishatoka na yeye, gayism, lesbianism, it's legal in Kenya. Are we together? So the moment we are doing all this, it is because our rules are no longer anchored on the Bible. We're just doing things because any tunataka tu kufanya. I understand, like, nilikuwa nasikia juzi a trend ya Tharaka Nithi, and there was chemist za Tharaka Nithi sana, ile kitu wanauza sana. Ni sijui nasikia ni, it's a powder inatumiwa na gays. That is the most thing that is really selling in Tharaka Nithi County. What does that tell you? Watu wame, yani, it is not, I'm telling you that is because the spacing has been brought a problem. Tumekataa kuelewa sisi ni kina nani kama wanaume na sisi ni kina nani kama wanawake. Because the reason why a man will be comfortable to sleep with another man, it is because hata akikuja kwa floor hakuna tofauti. Together. Kama ni kumjibu, nitamjibu vile nataka. Kama ni kupika, mimi siwezi pikia mwanaume 'cause mimi ninafanya job. You know, mimi siwezi fua nguo za mwanaume. Sasa si alale na mwanaume mwenzake. If there are people who are rude in this society today, it is us, Edith, wanaume, wanawake, sisi. Sisi siku hizi ni wanaume, wanawake, wanaume walirudi huku, sisi ndio kusema. Today, if Edith, your boyfriend wants to take you for an outing, who will dictate where you want to go? Of course, you know, baby, I don't want to be Chuka, you know. Sasa, I remember my grandmother was telling me when they were any young na my grandfather, like, hangesema, like, si ati per se alikuwa amekaliwa, but he felt good when my grandfather would decide on things. And that is how it should be. Are we together? And I want to tell you, unless the man now stands his ground, like, mimi, this is where I stand. I'm the family, mimi ndiye mwenye familia. Kama nimesema tunaishi Chuka, tutaishi Chuka. Lakini the moment tumeanza kuambiwa tuende tukaishi karibu na kwetu, most of the men siku hizi hata waishi mahali kwao, walihama karibu na kwa kina bibi. Sasa mimi nataka kuoa wangu. So, and it's because, one, hii shamba ni mimi nimenunua. Pesa ile mingi nani anatoa? Nani anatoa pesa? Si ni mimi. Sasa nitachukua pesa yangu nikuje ninunue shamba kwenu? So who is getting married? Who is getting married? The man. When your child will grow, utamwambia kwao ni wapi? Mahali amejipata. Si ndio? Will he ever know that? Tuseme today me, I'm married from, my man is from Meru. Na sasa tunaishi Chuka. So when my boy will grow, ataongea hata lugha gani? Will he ever dictate to the woman mwenye atamuoa, mwenye ataoa sasa yeye? Atamdictatia, mwambie tunaishi Chuka juu ni kwenyewe kwetu? Ukasema si hata daddy alikuja kukaa na mama Meru. Are we together? Sasa daddy alikuja kuishi na wewe mathe Chuka, kwani sasa mimi niende niishi na yeye Kirinyaga? Because it is not a big deal, because the society has already allowed. But I usually say they always kunatakikananga an agent of change. And an agent of change is me and you. Are we together? It's you now to stand your ground as a man. It's you now to understand your role as a man. It's you to understand your girlfriend's role in your life. Kama msichana anakuja kwako na hawezi kupikia, mnafanya? What are you doing? Ati mnapatana mko pale Hillside mnatafuta supper mkakule, alafu si tuende basi tulale.
You understand? You need to understand your role. If a woman is coming for sleepover in your house, nunua githeri akuje apike. Are you together? Vyombo weka hapo kwa sink mingi za last week, akuje aoshe, kaka kuosha atoke aende. Kwani alikuwa amekujia nini? She's a woman. Huko mnasoma mko university na yeye doesn't make him the man. Mi husema the moment we start saying that unajua hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume. Ungekuwa kuna kazi ya mwanamke na hakuna kazi ya mwanaume, ningebeba first born, bwanangu abebe second born. Are you together? If there was no role for a man and a woman, leo ni yeye anafaa kubeba mimba ya pili, mimi nibebe ya kwanza. But God had our roles as a man. And when Adam and Eve did a sin, God said, and for you the man, go and till the world and provide to your family. And for you women, you'll bear pain during labor. Are you together? So Mungu aliweka kando, hizi ndio roles za mwanaume. Wewe lete chakula nipike. Na mimi mwanamke, wacha nibebe mtoto na nilee. Tujue unasikia kusema hata bwanangu ananibadilishanga mtoto pampers, idiot. Nani alisema mwanamke anafaa afanye hiyo kazi? So what are you telling this boy? Yeye wakati ata glow up, what will he not do? Are we together? Let's have clear-cut roles. This for a man, this for a woman. So that the boy child will understand this is my space. So that the boy child will not feel intimidated when he is taught to provide for his family. Are we together? So that your woman will not feel bad when you say like, mimi nisiwahi pigiwa na house girl. Na tunasikia mtu anaenda kwao ati mimi nilirudi kwetu sababu alisema yeye hawezi kula chakula yao, kwani anafaa kukula chakula ya house girl? Nitakula chakula ya house girl na nimkule. Are we together? Because he's my woman. So utashinda hapo kusema bwanangu hana adabu, analala na house girl. Unataka afanye nini? The house girl cooks for him. The house girl washes the clothes for him. The house girl takes care of the children. When he comes back home, he finds the house girl. Wewe uko unakunywa kofi na kina Ide huku kwa barabara, kwa nyumba unafika saa 5 usiku. So who is the woman? Who is the woman? So akilala naye shida iko wapi? Ati ameoa bibi wa pili. Mimi hata bwanangu namwambia nikishindwa tafuta daddy. Kwani sasa utakufa? Are we together? And I usually say, the moment that, like today, the reason why men are cheating right, left, and center, it is because in traditional society, not that people were not cheating. The reason they were not cheating, it is because polygamy was a good thing. Today, what would you prefer if this man of yours marries another woman or sleeps with several women around? Si afadhali aoe mwingine. Are we together? Mbona mnaona niko na I'm not mad. You know, it is about, like now we are saying, men are not enough. Ati sijui mmoja ni kwa sita. Not that men are not enough. Men are there. Ni wanaume wangapi wameconfront ile idea za kwamba mimi nilikosa bibi wa kuoa? Si ni wengi sana. Hana mtu wa kuoa. Like whatever anaona it is not compatible to become a wife. Ni vitu tu. I know these men who are here wata upload that. Siku hizi unatafuta bibi wa kuoa hupati. Ni vitu tu. Mtu anakuja. Yeye ni sasa unashindwa hii naoa nipeleke wapi? Today unasikia mtu anasema mimi nataka kuapply, ako 36 weeks pregnant, I want to do for elective elect. Idiot. God said, and for you women, labor, it's your punishment. Sasa saa hii hata kusikia uchungu uzae hutaki. How will you understand the pain of a child? Unless C-section is compulsory, emergency, I cannot go for it. I'll go give birth. I feel the pain of my child. So that hata ukigonga mtoto wangu, I remember the pain I felt. Siku hizi kuna hadi sindano unadungwa usikii uchungu. Mtoto tolewa comfortably, unaamka unaenda. That is why the picture that this guy was drawing, you go leave your child with the grandmother and you never care. You're in Nairobi, kazi yako ni kudunga sindano za kukua brown na za kuongeza matako, you cannot remember that your child is home dying. And you say here we have deadbeat fathers, we have a lot of deadbeat mothers, but nobody will speak about them. Are you together? It is because sisi tunaonanga tu mwanaume. Ni watoto wangapi wanalelewa na shosho zao huku kwa village? Ni watoto wangapi? But who speaks about these stupid women? Wako tu Nairobi, wanazunguka tu na mababas.
Shosho maybe akilia sana anatumia ngiri 2. Tokea hapa Ndagani sasa hivi uniambie ni washosho wangapi utapata na watoto kwa mgongo. Are those mothers dead? Will anyone say that they are deadbeat mothers? But utasikia baba yake alitupa mtoto. Where is the mother? Kwani baba alitupa mama akachukua? And again, if the father atupe mtoto, kama wewe si deadbeat sule. Today in my office, the only thing you see is women wakuja kufinyilia wanawake. Wanaume wakikuja, wanawake wakuja kufinyilia wanaume. And that is why the role ilikuja ya mtoto. Na mimi boy child nasikia government kuna vile imeanza kuwatetea. Like Dorcas is really on you. Ni vile sisi bado hatujajikubali like men. Tukubali now, we need to raise up, we need to wake up, we need to move on. We need to come from where we were left. We need to show these men that, and whoever said whatever a man can do, a woman, nonsense. You can't do it.
At an expense of another man.
You cannot do it. Na kama mwanamume anaweza fanya, kama anaweza fanya, kama mwanamke ati whatever a man can do, a woman can do it better. Nitataka kuona mwanamke pale juu hapo kwa hizo chuma, then I will know he can do it better. Nitataka kuona yeye akibeba kiti kwa nyumba iko pale, inataka iende pale afanye better. Hakuna sikia akishinda kuita na mwenyewe wa marriage wa neighbor, ikupate kwa plot umeita wangu. Wewe, tafuta bwana. Ulitupa bwanako ndio ukuje kutumia wangu. Si ulisema mimi ninajiweza? I'm self-contained. Contain yourself. Sijui oh, sijui fulani, sijui basi yangu imechomeka. Badilisha. Change. Mbona unanisumbua? Katibu yangu haioni, fanya ione. Are you together? The space of you men, it is there. You need to fight for your space. We need to hold your hands. Let's fight for this space. And I say your space cannot, even if you empower the woman to which extent, your space, we